Kitabu cha Luka sura 24 kuanzia ule mstari wa 11, 13 sorry, na kuendelea. Yesu amefufuka, alafu anakutana na watu ambao kumetaharuki. Wengine wanasema amefufuka, wengine wanasema ameibiwa na wanafunzi wake, wengine hivi na hivi. Sasa akakutana na watu wawili wanatoka Yerusalemu wanakwenda Emau, kijiji cha Emau. Biblia inasema kutoka Yerusalemu kwenda kijiji cha Emau ni hatua ya masaa mawili, watu wanatembea masaa mawili unakwenda hicho kijiji. Yesu akaungana pamoja nao, akawa anatembea nao, anawaambia mnaongelea habari gani? Maana wale watu walikuwa wanaongelea juu ya Yesu, wanasema amefufuka. Maana wanawake wameenda, wanawake wale waumini walienda kwenye kaburi la Yesu asubuhi, wakakuta hayupo, amefufuka. Na malaika amewatokea akawaambia, hamuamini kwamba alisema amefufuka? Ameshafufuka. Kwa hiyo wanaongelea hiyo. Yesu naye akajiunganisha nao, akawa anatembea, Yeru, mnaongelea nini? Anasema wewe ni mgeni katika nchi. Wewe ni mgeni. Hausikii mambo yaliyotokea? Yesu aliyokuwa anafanya mambo mema, aliyefungua watu, aliyehubiri ufalme wa Mungu, tunasikia amefufuka. Wewe hujasikia? Biblia inasema wakaongea masaa mawili. Nataka nikwambie, haijalishi umetembea masaa mangapi, kuanzia leo utaanza kwenda pamoja na Yesu. Utaanza kwenda pamoja na Yesu. Na ukitembea pamoja na Yesu, ufahamu wako ukafunguka. Ufahamu wako unafunguka. Sikiliza, wakaenda wakafika kijiji cha Emau. Biblia inatuambia, kumbuka nyuma, walitembea masaa mangapi? Ina maana walienda na Yesu masaa mawili. Walipofika, Biblia inasema Yesu akajifanya kama anapitiliza. Wakamwambia, Bwana, kumekuchwa. Kumekuchwa, maana yake jua linachowea. Sasa si ubaki hapa? Yesu akasema sawa. Wakaingia ndani. Wakati alipoingia akajidhihirisha kwao. Alipojidhihirisha kwao wakajua kumbe ilikuwa ni Yesu. Alafu Yesu akapotea. Maana yake wakatambua. Nasema kutambua maana yake ukafunguliwa ufahamu. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, hata nikiomba kidogo fahamu zenu zinafunguliwa. Watu wengi walifungwa fahamu, ndipo magonjwa yakaingiziwa ndani mwao. Watu wengi walifungwa fahamu, ndipo madeni yakaingizwa kwenye maisha yao. Watu wengi walifungwa fahamu, ndipo laana zikaanza kuingizwa kwenye maisha yao. Leo Yesu anafungua watu fahamu zao.